Sasa ingine kama kuna ingine hapo hivyo leta. Sasa hii vizuri. Umevaa mpaka jezi. Umevaa jezi. Usiku wakiangalia.
Wala tuonyeshe mali wameokota, tuone kama ni
Kama inawezekana hii kitu itolewe hapo.
tuwapiga kama tia ngazi hapa usiku. Tuwapiga tia ngazi mbaya sana.
Lakini kwa itolewe kabisa.
Mshipi kirauni ile medo mpaka medo anavalishwa tena, mwambie avae hiyo kirauni, hiyo medo iko wapi?
Eh?
Eh?
Hiyo medo iko wapi?
Hii ni kama wameokota mahali tu.
Lakini wanajua kazi yake, hata kama ni kuokota.
Si ndio? Wameokota lakini wale tupeleke mahali wametoa tukuje.
Mpaka mshipi ile ya polisi hivi, wacha hii ile iko na colors.
Sidhani hakuna askari aweza akatupa vitu zake hivyo.
Hiyo msipi kwa hiyo msipi.
Eh?
Hiyo msipi ndio mbaya sana.
Amesema ametoa wapi?
Ndio nataka kwenda kuona ni wapi ametoa. Watu tuone.
Amesema ni mbali.
Watu tuone sisi ni wapi City Mart.
City Max ni pale.
Ifanya nini?
Belt nataka kuona hiyo belt.
Hmm?
Hapa ndio hao majamaa huwa wanaishi. Some street families here and being ransacked. Imepatikana wako na hizo mauniform za polisi na nini.
Mwanahabari. Habari?
Yaje?
Wapo.
Eh,
Station gani?
KTN.
KTN hapo sawa.
Ah, au nini anasema alipata hizo vitu wapi?
Hapana, tunaingiaga kurokota scrap, unaona?
Ah, ah,
Sasa akirokota hadi nguo, unaona hadi hizi nguo unaona hapa analeteaga watu, unaona?
mm,
Wanavaa. Sasa ya kujua, yeye alikuja akamwaga vitu hapo.
oh,
Huyu mwenzake kuona zimemwagwa, alikuwa akitaka kuangalia ni nini kwanza ndio tuchome.
ah.
Huyu mwenzake akachukua akavaa. Mafande leo tu sasa asubuhi.
Zilikuja lini?
Si hata zimetolewa, si watazofika tu hapo.
Ah, lakini hawajashika hao jamaa.
Ah, sisi hapa hivi tunashinda vizuri. Unaona hata hapo kupita saa 7 ama saa 8 ama saa 10 usiku.
Huwa napita hapa every day.
Hawezi guzwa, sisi tuko hapa.
Ah.
Unaona? Jana kulikuwa vijana wengine pale wanaibianaga, wametengeneza pale, tuliwafukuza.
By the way, kuna majamaa huwa naona wanashusha moto.
Tuliwafukuza kwa sababu gani? Jana wameanza kudungana visu.
Ah,
Tukawapiga na tukawafukuza jana. Juu kwa sababu gani? Wakiharibu hapo, sio wametuharibia hata sisi.
na nyinyi mmekaa hapa. Nilianza kuona kitambo hapa. Hata ilianza hapa vijana wachache sana.
Ushasikia hapa hivi eti mtu wote?
Saa hizi
Hapa hivi sikia mtu wote ati amechukuliwa kitu yake ama amenyang'anywa.
eh, ah, ah, mm,
Hizo ndani ni kurokota tu zimerokotwa.
ah,
Mtu mbaya ni mwenye hizo vitu.
eh, mm,
Hata nimewaambia, tuliambia kwa kabla.
mm,
Mwenye hizo vitu ndio na makosa. Kitu kama hiyo unafaa ukimalizia, ukiona imeharibika unapeleka wapi?
mm.
Station ama unachoma.
Unapewa ingine.
Ama una, si ni ukweli?
Ah.
Yeye mbona akatupa kwa dustbin? Hata yeye anafaa.
Ah. Na dogi mwaweza mkapea na hawa umbo.
Wadogo.
Mm. Nikienda mashambani nitapitia hapa siku moja. Lakini hiyo nitawachia kitu ya unga.
Haina shida.
Mm. So hizi scraps baadaye huwa mnauzia wala watu wa nini eh?
Hii unaona sisi hapa, unaona hapa
Tunapimiza na sisi tunapima.
Eh, eh,
wenye unaona hapa wote eh? Hapa kuna mtu anafanyaga ukora, hakuna mtu anaweza kaa naye hapa anafanya ukora.
eh,
Zile ni za mwingine, hizi ni za mtu mwingine.
eh,
Unaona? Huyo atauza siku moja, atauza leo kitu kidogo, lakini zingine yake.
eh, eh.
Unaelewa?
Mm,
Sasa siku atauza ndo atapata kitu. Hiyo ndio namlipia hadi nyumba. Hivyo.
mm, mm. So hao hawajaenda na hao askari hawajaenda na jamaa wenu.
Na wajaenda na
Mimi tu kuwaonyesha tu kwenye.
Wameenda wamewachilia.
Kwa sababu hata huyo boy sasa akishikwa
Hata kijiko atajitoa.
Hata hakuna vile atapelekwa.
Atajitoa nini?
eh,
Hapo mwenye alitupa ndio shida.
hii nasikia vizuri sana.
ah,
Mwenye alitupa ndio shida.
Eh.
Kila mtu anajua sisi wote tunaenda kuokota hizo vitu hapo.
Mimi najuaga kitu kama hiyo inafaa ipelekwe wapi?
Mwenye alitupa ndio shida.
Station.
eh,
Kurudishwa.
Mtupaji ndio shida.
narudishwa inakuwa nini? Anapewa uniform ingine. Eh.
Mtupaji ndio shida.
Kwa sababu hata unajua ukiacha kazi unafanya nini? Unaenda kurudisha vitu zote za gava.
Unataka kutupa wengine wasaidie ndio.
Kwa hivyo hata umesema alikuja nayo leo hajafanya nini?
Ah, saa hizi unaona kabla chakula haijaiva,
Leo leo
Amekuja saa hii.
Eh,
mimi ndio nilikuwa napika hata.
ndio tulikuwa tunapika, yeye akakuja.
Sasa.
eh,
Huyu ni ndugu yangu, tunachanganya vitu na yeye.
eh,
Mimi nimekuja, unaona zangu sasa ndio nimeonoza.
eh,
Sasa na yeye amekuja akaonoza. Akikuja na viatu kama zenye huwa amevaa hizi, yeye ndo anakuja nazo.
eh,
Akipata nazo, haiziacha juu anajua itasaidia mwingine.
eh, eh,
Sasa hivyo ndo amekuja nazo.
mm, mm,
Na hata wakipita, tumeona kama zingekuwa ni za ukora ama nini,
eh,
Eh. Si tungepita.
so amepita wakaenda hivi na huo alikuwa amevaa tu kwanza.
mm.
Si amekuja akapata hajavaa ndo akamwambia avae.
Oh,
Tungeona na si angetoroka.
Mkipita muende na muwepe nyuo.
eh.
Sasa wameenda wakazunguka hivi ndo wakarudi. Hakuna mtu wote ameenda.
Ah, sawa, haina noma.
Sawa.
Ah, fiti eh. Ah.
Tumeona hapo KTN.
Ati inaitwa nini? Nani? Emily? Ah, inajua.
Kuja.
Ah. Ah, sawa, siku njema eh. Ah, unajua jana kuna askari ameuliwa State House.
Hai, aliuliwa State House.
Eh, hapo kwa gate. Na majamaa kama watu inasemekana tu jamaa huwa anajifanya sijui anakaa wazimu wazimu.
Eh,
Pia alikuja akiwa amebeba magunia hivyo
eh,
akafanya nini? Akaenda akapiga nini risasi. Ah no, akashoot na arrow. Alifanya nini? Akamtego sijui akamshoot jamaa.
alikufa.
Eh, askari alikufa jana sasa, lakini hakuzikwa, ni Muislamu hakuzikwa nini, ikawa sasa afanyiwe postmortem leo.
Aya. Eh,
Otherwise, not even the
siku alikuwa sawa lakini
kuna jamaa Yesu mwingine alimkimbiza sasa akamshika. I can imagine actually even mwenye alimshika ni mtu yani tolerant sana, kwa sababu hiyo mtu ilifaa ashutiwe.
eh, alikuwa achuniwe.
Eh, unaenda State House umeshoot askari yani na mshale.
Sasa uende.
Eh, then uende hivyo askari wenzake, lakini ni vizuri tu alimkimbiza hakumuua, ndio wa extract information kutoka kwake.
Eh. Oh, wajue information nani alikuwa amemtupa.
Eh, nani alikuwa ametuma uue huyu?
Juu huwezi enda tu hivi utoke hapa kwenda.
Eh, ama nani alikuwa na nini?
Alafu uje sasa hawa polisi hapo.
Eh,
Sio kama jeshi.
eh,
Yaani huwezi piga sababu kuna Kupata hapo sababu mwanamke unajua anaogopa tu.
Kwanza kwa gate ya State House. Eh, eh,
Huyo alikuwa ametumwa huyo.
kama alikuwa ametumwa ndio wanataka kujua why only target that guy.
Sasa unaniambia mshale poison tunatoa wapi? Sasa hata mtu akwambia utafute mshale.
Eh,
Ha, na tena hata kujua kushuti hiyo nini, kutumia hiyo bow na hiyo arrow.
eh, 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 eh.
Sio watu wengi wanajua. Huyu ni mtu ako ametrain
Ndio alikuwa amebeba tu gunia kama wazimu, but ukiangalia huyo jamaa baadaye wanaona huyo venye hata alikuwa amevaa is a normal guy.
kama wazimu. Ehe. Ni mtu mwenye ako sawa kabisa.
Uh,
Huyo kuna huyo alikuwa amepiga hesabu yake hiyo.
Volcano House. Leo nimeona amevaa uniform ya jeshi ya Kenya Army.
Sasa ndio serikali.
Wajua even Kenyatta alikuwa anavaa, mzee Kenyatta hata Uhuru. I think the guy mwenye alikuwa ni nani, Kibaki. I can't remember Kibaki akiwa amevaa.